Unazungumziaje dabi ya Kariakoo ambayo imefanyika Dar hivi karibuni?
Kwa jina naitwa Keshas Pambamaji, ni mkazi wa hapa Houston, Texas, Marekani. Ni mshabiki wa Simba Sports Club au Mnyama. Dabi iliyofanyika jana ilikuwa ni dabi nzuri, lakini sisi kama Simba tuliingia katika ile mechi kwa kuwaheshimu sana Yanga.
Sio kwamba mlikuwa mnaogopa.
Hakukuwa na cha kuogopa, tuliwaheshimu. Tuliwaheshimu mno, lakini imetukosti kwa sababu wachezaji wetu walikuja wakiwa kama wanauoga ndani ya miili yao, lakini ilikuwa ni mechi ya kushinda, mechi ilikuwa rahisi sana, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tunashukuru kwa hiyo draw. Tunashukuru mtani hajatangaza ubingwa mbele yetu, na kuna msemo wa kizungu unasema it's not over until the fat lady sing. Tunaamini lolote linaweza likatokea, bado hatuja give up mbio za ubingwa, lakini tungependa wachezaji watu watoke kwenye hizi mechi wakiwa more committed, wakiwa na imani na uwezo wao, kwa sababu katika mechi zilizobaki Simba imebakia kuwa ni timu yenye kikosi chenye wachezaji wazuri, wenye mazingira mazuri ya kufanyia kazi, wanaolipwa mishahara mizuri. Kwa tunategemea vile vile wawe na matokeo mazuri. Hatutegemei tena matokeo kama ya Polisi Moshi, unaenda unasimamishwa bila bila. Sehemu kama hizo ndo zimetupotezea mwelekeo kwenye ligi hii.
Na labda sio kwamba mechi za kimataifa pia zimeathiri ufanyaji mzuri wa Simba mwaka huu, wa msimu huu.
Inawezekana, lakini timu kama Simba ina kikosi cha wachezaji zaidi ya 28. Michuano ya kimataifa wachezaji wanaotumika si zaidi ya 18. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wamesajiliwa, na kwa timu kubwa kama Simba walitakiwa wale wakitoka kwenye benchi kuja kwenye timu waonyeshe uwezo tofauti. Hii inatufundisha kwamba mwakani inabidi tusajili kikosi ambacho kitatumika kwenye michuano ya kimataifa, vile vile tuwe na watu ambao wana uwezo wa kuweza kutumika kwenye ligi ya ndani. Kwa mwaka huu kwa kweli wachezaji tuliowasajili kuja kuwasaidia hao waliokuwa wanacheza michuano ya kimataifa wametuangusha.
Lakini si kuna mechi nyingine ambayo mtakutana, inawezekana mkakutana na Yanga kama mtaifunga Pamba ya Mwanza.
Hao tukikutana nao safari hii tena tunakutana nao ugenini katika uwanja wa Kirumba, itakuwa habari nyingine, haitakuwa kama mechi ya jana.
Mengi yamezungumzwa sana kuhusiana na nafasi ya ulinzi ya Simba ikiwa na Inonga beki kutoka DRC Congo na alivyomdhibiti Mayele, miongoni mwa wachezaji washambuliaji wawili hivi sasa ambao wanaongoza kwa na magoli mengi Tanzania kwenye ligi ya msimu huu.
Yes.
Hili unaliona kwamba Inonga anaweza akawa mdhibiti wa Mayele?
Tumeona mechi ya pili Mayele afungi kwa Inonga, na ukiangalia katika wachezaji bora waliosajiliwa na Simba kwa mwaka huu, Enoch Inonga Varane ni mmojawapo wa watu wa yoyote aliyemleta Inonga kwenye timu ya Simba, huyo anaenda mbinguni moja kwa moja.
Lakini tunaona pia mabeki wa Yanga waliwadhibiti na wanasema kwamba beki mmoja wa Yanga alidhibiti watu watatu wakatoka na kuingia na kuwa sabu.
Alikuwa na bahati tu. Hakuwa na cha kudhibiti chochote, alibahatika tu kijana.
Yule kijana mdogo kutoka Morogoro.
Sawa, Kibwana Shomari alibahatika tu, aliamka vizuri siku hiyo, na kama nilivyoongea mwanzo, wachezaji wetu waliingia wakiwa na hofu. Safu ya mbele yote imetuangusha. Wachezaji body language toka filimbi ya kwanza inapigwa, unaona kabisa they didn't deserve to wear a jersey. Mtu kama Bernard Morrison ameingia full of attitude, anataka kupigana all the time. Ni mchezaji tunayejua kabisa ana kiwango bora, angeingia kwa kutaka kuitafutia Simba ushindi na uhakika kabisa alikuwa hawezi kudhibitiwa na kijana kama Kibwana Shomari, lakini tayari kichwa chake kilichavurugika. Tulikuwa na striker mmoja Mugalu hakuweza kuhold mpira, tunaye Sako hakuweza kucheza mpira kabisa. Sio kwamba walidhibitiwa, lakini walikuwa off the game kwa siku ya jana. Lakini naamini haitatokea tena kama tutaweza kupita kwa Pamba tukakutana kwenye nusu fainali ya kombe la FA.
Sasa nini maoni yako kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya soka ya Simba?
Napenda kuambia kama nilivyosema mwanzo, hatujakata tamaa na mpaka dakika ya mwisho bado tunaamini lolote linaweza likatokea.
Na kama haitatokea basi tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Tunachoshukuru kwamba Simba imeleta heshima, tumerudisha timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Tutaenda na ndugu yetu kama atachukua ubingwa kwenye Champions League na wengine wawili wataenda kwenye CAF Confederation Cup. Tungependa kuona Simba Tanzania inaingiza timu 2 kwenye robo finali. Tumechoka kuwa peke yetu kila siku.
Kwa maoni yako sasa unafikiri nini ambacho wanapaswa kuboresha Simba katika msimu ujao?
Wachezaji kwa kweli, kwa upande wangu naweza nikasema wengi wachezaji wamechoka na aidha ni umri au ni nini, watakuwa wamepita kiwango cha kucheza Simba. Ni wachezaji wachache sana wa kimataifa wanatakiwa kubaki pale. Naweza nikasema Inonga, Onyango, Kanute, hao naweza kuhakikishia kabisa ni watu wa kubaki, lakini kuna vijana inabidi waende wakatafute changamoto zingine ili tuweze kusajili wachezaji ambao wako tayari kutusaidia. Mchezaji kama Banda ni mdogo, yuko promising, lakini ligi ya Tanzania sio ya kwake kwa sasa hivi. Mchezaji kama Mugalu anaonekana ameshapita muda wake. Pata striker kijana yule anayezungumziwa Adebayo wa US Gendarmerie, pata watu kama wale, pata midfielder kama yule Kia Aziz wa Asante Kotoko wa ASEC Mimosas. Tutakuwa vizuri.
Lakini inaeleza kwamba Simba hawana scouting nzuri kuliko kama Yanga.
Hapana, hilo nalipinga. Yanga amebahatisha kwa miaka mitatu, ametuletea wakina Molinga, wakina Ipe, wakina nani Sapong, wote kwa miaka 4 wanakula hela ya Yanga na hakuna matunda yote. Mwaka huu wamefanikiwa kumpata Mayele, kumpata Bangala, kumpata Aucho. Hao ni top quality. Kwa hiyo tukisema habari ya scouting, kwa miaka 4 Simba ina dominate ligi ya ndani na ina dominate ligi michuano ya kimataifa. Tunakwenda mpaka robo finali, tunashindwa tukuvuka hicho kiwango cha kufika nusu finali, lakini tumekuwa vizuri zaidi ya Yanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiniambia mwaka huu tu scouting yetu ni mbovu, kwa kweli napingana na hilo.
Mimi naitwa Mbasa Chale.
Aha, unazungumziaje mchezo wa Simba na Yanga wa hivi karibuni, dabi ya Kariakoo?
Dabi ilikuwa nzuri na Yanga tulistahili kushinda kwa sababu tulicheza vizuri zaidi na tuliweza kutawala mchezo ule, kwa sababu mwalimu wetu alijua kabisa kwamba Simba watamkamia sana mkuu wa magoli Mayele, lakini wakajisahau kwamba Yanga sio tu Mayele. Yanga ina watu wanaojua mpira. Yanga ina watu kuanzia golikipa, watu wa pembeni, Juma Kibwana Shomari, watu wa kati pale Jobu na Mwamnyeto wanajua mpira. Yanga ina kila kitu. Yanga ina midfield wazuri sana. Kwa hiyo Simba kwa sasa hawawezi kuifunga Yanga.
Lakini tunaona takwimu zilionyesha kabisa kwamba shot on target Yanga ilikuwa 0 na Simba walikuwa na shot on targets 2.
Linatokea kwenye mpira hilo linatokea kwenye mpira kwamba mnaweza mkamkamia mtu na mkafanikiwa kumkamia mtu, lakini hiyo haina uhalisia wowote kwamba Simba walikuwa wazuri kwa Yanga, kwa sababu katika mchezo kama ni 0-0 hawa watu ni sawa, haijalishi wewe una target ngapi.
Inaonekana kabisa huenda Yanga wakawa mabingwa mwaka huu na hivyo kuwakilisha Tanzania katika michezo ya kimataifa. Unafikiri mtatoboa?
Yanga ni timu nzuri, lakini Yanga ni timu nzuri sana,
Lakini mwaka jana mbona msimu huu mlicheza tu mchezo mmoja mkatolewa na timu ya Nigeria?
Lakini Yanga haikuwa na Mayele wala haikuwa na golikipa huyu mtu wa mali mwenye mikono 100. Kwa hiyo unaposema kwamba tulitolewa na timu ambayo sasa imeimarika zaidi, unakosea. Yanga ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Yanga ina wachezaji ambao walikuwepo mwaka jana, kiwango chao hakikuwa kizuri, lakini huyu kocha mpya Dokta amewapandisha sana. Mtu kama Mwamnyeto wa mwaka jana sio Mwamnyeto wa mwaka huu. Mtu kama Job wa mwaka jana sio Job wa mwaka huu. Kwa hiyo Yanga kuna improvement kubwa sana.
Unazungumziaje? Ni kweli kabisa Yanga atachukua ubingwa?
Yanga ni tayari mabingwa elect
Kwa nini? Wakati bado na mechi zinazofuata na wenzao na mechi.
Lakini sasa tumekwisha maliza mechi zote ambazo ndio Simba walikuwa wanategemea kwamba huyu atamfunga Yanga na wenyewe wakashinda wakasogea zaidi. Hebu fikiria, Yanga imemfunga Azam, Yanga imemfunga Namungo, Yanga imetoa sare na Simba, kwa hiyo Simba hawezi akasogea. Sasa Yanga itapoteza mechi gani, ama ni nani atamsimamisha Yanga katika mechi 9 hizo zilizobaki kuwa bingwa?
Nini ujumbe wako kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka Tanzania?
Kwanza Yanga sasa wamefungua kujisajili kadi kwa njia ya kimtandao. Ninawaomba sana mashabiki wa Yanga popote pale walipo, hii ni nafasi ya kuichangia timu hii. Hii ni nafasi ya wewe kuwa mmoja wa mwana Yanga kamilifu. Nenda katika website ya Yanga, lipia upate kadi yako ya kidigitali.
Timu ya Yanga ya hapa Houston ipo?
Timu ya Yanga hapa Houston ipo na mimi ni mmoja kati ya viongozi wa timu hiyo, na huwa tunacheza na Simba katika sikukuu za Thanksgiving za mwezi wa 11, na mwaka huu itakuwa nzuri sana sana. Tumedhamiria kuihusisha na Yanga makao makuu ya Dar es Salaam washuhudie mechi hii.
Lakini inasemekana Simba wamekuwa wakiwagaragaza hapa Houston.
Si kweli, ni mwaka jana tu walitufunga, lakini miaka yote wamekuwa wakipata kipago.